Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Radio Morning Star, nachukua nafasi hii kukukaribisha katika kipindi hiki Je, WASOMAJE? Ni katika kipindi hiki ambapo neno la Bwana linajaribu kufunuliwa kwa namna ya kipekee na wanazuoni kutoka Chuo Kikuu cha Arusha katika kitivo kile cha elimu ya dini pamoja na teolojia. Katika kipindi hiki cha leo tutakuwa tunaangazia mada muhimu sana inayogusa maisha ya Wakristo na watu mbalimbali kwa ujumla katika jamii. Hii si nyingine, ni mada inayohusu mwenendo wa Kikristo. Mwenendo wa Kikristo ni mada nyeti katika maisha yetu ya kila siku, na hivyo ninakukaribisha kwa namna ya pekee sana ili tuweze kuwa pamoja katika mada hii tunapoijadili. Tutajadili kwa namna pekee na wanazuoni hawa, na mwisho wa siku ninaamini ya kwamba utabarikiwa na mada ya leo. Pamoja nami katika mada hii ya leo ni Pastor Lameki Mwamkonda, ambaye ni moja ya wahadhiri na mchungaji mzoefu katika kitivo hiki cha teolojia na elimu ya dini. Lakini pia ninaye mchungaji Ezekiel Mashambo, naye pia ni mhadhiri pamoja na mchungaji mzoefu katika kazi ya Bwana, na tutakuwa naye katika mada ya leo. Pamoja nami pia tuna Dr. Ngusa na mchungaji, yeye ni Baraka Ngusa, kihudumu katika kitengo hiki, katika kitivo hiki, lakini pia pamoja na mazingira mengineyo ya kazi katika chuo hiki. Na kwa pamoja ninaomba niwakaribishe ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji pamoja na sisi tunaoshiriki katika mjadala huu ili tuweze kuendelea na mada ya leo. Na kabla hatujaenda mbali, naomba nimruhusu mchungaji Ezekiel Mashambo atupatie ombi la ufunguzi.
Basi tuombe. Mungu wetu na Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwamba umetupatia siku nyingine tena na ambayo tunakuja mbele zako kwa ajili ya kujifunza na kutafakari neno lako. Tunajiweka mkononi mwako tukiomba uongozi wako kwetu tunaoliongoza na wale wanaotusikiliza na kututazama, ili wote kwa pamoja tubarikiwe nalo. Tunajiweka mkononi mwako tukiamini utatuongoza katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Basi nashukuru baada ya ombi hili Pastor, na asante kwamba tuko tayari kwa ajili ya mjadala huu. Na mjadala huu unaogusa habari ya mwenendo wa Kikristo, ni vyema tukaanza na kuangalia nini maana ya neno mwenendo. Mwenendo ni kitu gani? Na unapotajwa mwenendo wa Kikristo unakuwa unazungumza juu ya nini hasa? Labda kwa kuanzisha hili, naomba nianze kwa kueleza maana fupi ya mwenendo, halafu tutaendelea ndugu zangu. Mwenendo ni neno ambalo linagusa habari ya kutenda, habari ya namna tunavyozungumza, habari ya tabia kwa ujumla. Hiyo inajumuisha swala zima la mwenendo, tabia yangu, ninavyozungumza, ninavyotenda, ninavyoshughulika, kwa ujumla inaweza ikawa inagusa mwenendo. Lakini neno hili kama linavyotumika katika Biblia, na kwa bahati nzuri neno hili limetumika katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Na linapotumika katika Agano la Kale, neno ambalo lilitumika kutoka Biblia ya lugha ya mwanzo. Napozungumza lugha ya mwanzo nina maana ya Kiebrania. Lugha ya mwanzo ya Agano la Kale ni Kiebrania. Na unapotazama katika Kiebrania, neno hili mwenendo lilipotajwa katika Biblia limetumika neno linaloitwa taam. Taam lina maana pana. Maana ya kwanza ya taam ni ile tunayoifahamu katika Kiswahili. Unajua Kiswahili tuna neno linaitwa tamu. Tamu, ladha. Kwa hiyo neno hili taam, na huenda labda Kiswahili kilitohoa kutoka kwenye Kiebrania, na huenda labda Kiebrania pia kiko karibu zaidi na Kiswahili chetu. Kwa hiyo hili nalo jambo la kujivunia. Na unaweza ukaona neno hili taamu ambalo lina maana ya ladha, lina maana ya tamu, lakini lina maana zaidi ya hivyo. Lina maana ya akili tulivu inayoweza kufanya maamuzi ya busara. Akili iliyotulia inayoweza kufanya maamuzi ya nini? Ya busara. Kwa hiyo hiyo ndio haswa sasa inapogusa habari ya mwenendo inapotumika, akili yenye uwezo wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Naona kama una kitu cha kusema.
Katika swala la mwenendo, jambo moja ambalo lipo ni kwamba mwenendo unatawaliwa na fikra. Unachofikiri ndicho utakachotenda. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 kuna neno hapo ambalo linaeleza kuhusu Yesu Kristo. Wafilipi 2 sura ile ya 5 inaposema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Yesu na Kristo Yesu. Sasa neno iliyotumika hapa nia, Kiingereza ni mind, ni fikra.
Ni mind,
Kwa hiyo ni maana kwamba tuwe na fikra zile zile ambazo Yesu Kristo alizokuwa nazo. Yaani kusema kwamba kama tuna fikra za Yesu Kristo, ni kusema kwamba kile tunachokitenda tutakuwa na tenda yale ambayo Yesu Kristo mwenyewe angependa tuyatende.
Angependa tuyatende.
Na katika kitabu kingine ambacho pamoja na hilo hilo tu kwenye hapa hapo Filipo kuna jambo lingine pia ambalo limejitokeza pale namna peke yake, kwa sababu muktadha wa fungu hilo linaonekana kwamba kidogo wa Filipi walikuwa wanashindana. Kwa hivyo sasa, kwa sababu ya mashindano waliokuwa nayo, Paulo analeta jambo la kwamba sasa Yesu Kristo sio kama mfikiri tu mawazo yake, lakini kwamba Yesu Kristo huyo sasa ni mfano wetu. Kwa hiyo katika mwenendo ambao inabidi tuenende, tunafikiri mafikara ya Yesu, lakini pia tunaigiza mfano wa Yesu Kristo. Hiyo ndio hasa inavyotuambia katika muktadha wa kitabu hiki cha Wafilipi.
Okay, naam. Si umeona? Kwa hiyo anaposema taamu, kumbe unaweza ukaona akili tulivu yenye uwezo wa kufanya maamuzi, yenye kutafakari. Kwa hiyo hapa fikra, kama pastor alivyosema, fikra inaweza kuongoza mtu kuwaza, kutenda, kuzungumza kama ambavyo Kristo angeweza kufanya.
Ndio, kuongezea kidogo, kumbe mwenendo wa Kikristo sio tu yale yanayoonekana kwa nje.
Naam.
Hata yale ya ndani. Mawazo, fikra zote unazozifikiria, hebu fikiria Kristo angeweza kufikiria hivyo. Na kile tunachokiona nje ni matokeo tu ya mchakato ulio ndani yetu sisi. Kwa hivyo tunavyofikiria na kutenda, yote hayo lazima yaendane sawasawa na vile ambavyo Kristo angetenda akiwa katika dunia hii.
Huenda ndio maana labda pastor, hivi Warumi, hebu iangalie Warumi. Na unaweza ukaisemea kitu nadhani. Warumi 12 kuna kitu unaweza kusema hapa kuhusu habari ya hizi fikra.
Naam, katika Warumi sura ya 12 fungu la kwanza na la pili kuna Mtume Paulo anatuambia hivi: basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Anasema ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa lugha rahisi ni kwamba kumbe mwenendo ukishaunganishwa na Kristo, ibada inakuwa ndani yake. Na hiyo ibada ikiwepo ndani yake, ina maana kwamba kile ambacho amekizungumza hapa Mchungaji Mwamkonda akisema ya kwamba yale mafikara yanafanana na yale ya Yesu. Je, Yesu aliabudu vipi? Ukiangalia Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo Yesu amekuwa akiabudu na wakati wote amekuwa akienda katika ibada. Tuna mifano ya kutosha. Amekwenda Yerusalemu na wazazi wake akaabudu kule. Wakati wazazi wake walipoondoka wakamwacha yeye akiendelea kufanya akiendelea kutafuta kwenye maandiko kwamba ni kitu gani kitabadilisha mwenendo wake kama mwanadamu, kielelezo kwa wanadamu wengine. Na kwa sababu hiyo basi akajifunza mengi. Lakini hapa anatuambia sisi pia kama tuna nia ile ya Kristo, basi mwenendo wetu utabadilika, tutaonekana tukimpendeza Mungu na ibada yetu itakuwa ikimpendeza Mungu.
Siuangalie kwa mfano katika fungu lile la pili, amesema wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Na katika Biblia nilionayo ambayo angalau kuna baadhi ya sentensi zimerekebishwa za Kiswahili, inasema wala msifuatishe kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa hiyo nia zinahitaji kufanywa upya, zibadilishwe, zio kwenye mwelekeo ule ambao ni wa fikra ya Kristo, kama Pastor Mwamkonda alivyotuanzishia wazo hili. Na kwa maana hiyo sasa, kumbe tunaweza tukaona kwamba mwenendo unaanza na akili, unaanza na fikra za mtu, na ndipo unapoweza kutokeza nje mwonekano wetu uweje. Kwa hiyo ni lazima ianze ndani. Na kwa pointi hiyo, kumbe mwonekano wa nje usipotoka ndani unaweza ukawa unakinzana na uhalisia wa mwenendo kama Biblia inavyoelekeza. Na unajua nini? Hebu ngoja tuingie pia kwenye Biblia Agano Jipya. Unajua Agano Jipya lugha yake ya mwanzo ni Kiyunani. Na neno hili ambalo limetafsiriwa kuja kuwa mwenendo katika lugha ya Kiyunani linaitwa kosmios. Kosmios ndilo neno hili ambalo limetoholewa kuingizwa katika lugha ya Kiingereza tunaloita cosmetics. Kwa hiyo neno cosmetics ambayo leo imeishia tu kwenye neno vipodozi ili ya nje, ili kupodoa mtu aonekane mrembo ni kwa nje, lakini kimsingi neno hili linakuja kama matokeo ya Biblia lugha ya Kiyunani inayozungumza juu ya kosmiosi. Na kosmiosi ina maana ya utaratibu mzuri, mpangilio mzuri na uchaguzi wa busara. Kwa hiyo haya yote yanapowekwa pamoja yanaweza kutuingiza kwenye mwenendo.
Mimi ninavyoliona tena katika neno hili cosmetics, kwa kweli kama unavyosema tumelichukulia tu kama ni mapambo ya nje, lakini kama ndio maana yake hiyo, ina maana kumbe mwenendo wetu inabidi upendeze, uwe na mvuto kwa watu na kwa watu wote ambao wanatuzunguka.
Naam.
Kwa hiyo tunaona kwamba lina uzito sana hilo neno, kwamba inabidi mwenendo wa yule ambaye ni mfuasi wa Yesu Kristo uwe na mvuto, upendeze, waone kwamba kweli huyu mtu amekuwa pamoja na Yesu Kristo.
Okay.
Ya, nilikuwa nimepata kitu fulani hapa ambacho ninafikiri kwamba ni vizuri tukishare pamoja na watazamaji na wasikilizaji wetu, ya kwamba kumbe hii cosmios ni kupangilia.
Naam. Ndio. Ni kupangilia vitu.
Ni kupangilia vitu ili uzuri, ili vipendeze.
katika uzuri,
Sasa tunapokuja kwenye mwenendo wa Kikristo, je, maneno yetu yanapangiliwa ili yawapendeze watu? Je, mavazi yetu yanapangiliwa ili yawapendeze watu? Je, ulaji na unywaji wetu unapangiliwa ili uwapendeze watu? Au tunakula ovyo ovyo? Kwa hiyo hapa kuna kitu cha msingi ambacho mtazamaji wetu na msikilizaji wetu anapaswa kukifahamu kwamba kwenye mwenendo kila kitu kinapangiliwa ili kiweze kuleta ile maana ya kwanza tuliyoisikia kutoka kwenye Agano la Kale inayosema kwamba ni tamu. Kwa hiyo vikipangiliwa, hata muonekano unakuwa unapendeza, unakuwa mzuri, halafu unaleta utamu.
Unaleta utamu. Linaenda kukaa vizuri. Naona pasta na dokta una kitu.
Da hapo baadhi ya watu wanajaribu kusema msiangalie mambo yangu ya nje. Kinachomaanisha sana ni kile kilicho ndani yangu.
Kilicho ndani.
Kumbe hapa leo tunajifunza kilicho ndani na kilicho nje visikinzane.
Vinatakiwa kuwa kushabihiana.
Huwezi ukatuambia mimi dini yangu tu iko ndani. Yesu alifanya matendo na hayo matendo ni lazima tuyaone. Yaonekane kwa watu, yampendeze Mungu pamoja na wanadamu wanaotuzunguka. Na huo ndio mwenendo hasa wa Kikristo.
Unajua? Okay, samahani. Ngoja niweke haka alafu utazungumza. Unajua hiki ulichozungumza? Swala la kudhani ya kwamba nje kusiwe ni shida sana kuliko ndani, kwamba niko vizuri ndani kuliko nje. Nadhani hii ni dhana ambayo inatokana na nadharia inayojulikana kama individualism. Individualism, ubinafsi, ni nadharia ya ubinafsi.
Na hii inataka watu kila mmoja ajiendeshe anavyotaka, avae anavyotaka, aonekane anavyotaka, bila mtu yeyote kufanya chochote, hata kama unaweza kuwa unamkwaza. Kwa hiyo sasa swali ni hili: je, tuache tu kuendelea hivyo, kuvaa hivyo, hata kama ni kutembea uchi, tutembee tu uchi kwa sababu tu mimi mtu asiingilie madaraka na mamlaka yangu? Individualism hii inaweza kutufikisha wapi? Habari ya mwenendo ni kana kwamba kumbe ni lazima uoane kule ndani na nje. Nadhani ulipozungumza nikapata kitu na pointi fulani namna hiyo. Labda Pastor Mwamkonda, kuna kitu unataka kusema?
Yaani nitaka kusema hivi kwamba kama ambavyo tumeelezea hii kitu kwamba yaliyo ndani yaonekane nje, na kama yaliyo ndani hayaonekani nje, ni kusema kwamba yaliyo ndani ni mapotofu.
Yaonekane nje.
Na kama ni mapotofu, basi ndio maana katika kitabu cha Warumi sura 12, sura 12 inatuambia hivi sura 12, mstari ule 12 ya hapo hapo tuliposoma. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu ya maana. Wala msifuatishwe namna dunia hii, bali mgeuzwe kufanywa upya nia zenu. Kwa hiyo sasa hapa fikra zetu sasa ndio zinabidi zigeuzwe, ili yale ambayo tulikuwa natazamia kuyafanya ambayo hayapatani na mapenzi yake Mungu, tukigeuza kwa njia ya Roho Mtakatifu, nia zetu, fikra zetu zikigeuzwa, zitafanya muonekano wetu upatane na mapenzi yake Mungu.
Kwa mantiki hiyo, hivi nitakuwa sahihi nikisema mtu akiwa na fikra sahihi ndani zinaweza zikaonekana nje, na mipangilio yake ya mambo ya maisha, mtindo wake wa maisha, mavazi yake na kadhalika vitadhihirika kwa nje. Niko sahihi eh? Je, naweza nikawa sahihi kusema vile ninavyoonekana nje vibaya inaweza ikawa inatangaza jinsi nisivyo sawa ndani?
Ndio.
Hebu itazame hiyo vizuri.
Tunasema ndio. Ya, tunasema ndio kwa sababu vile ambavyo kuna watu wanasema maneno haya kwamba nikitaka kujua marafiki zako, na nikitaka kukufahamu vizuri nitafute marafiki zako, nikutane nao niwaone wanavyofanana, na ndio nitakufahamu unavyofanana.
Okay.
Kwa hiyo kama kile ninachokifanya nje, tuchukue mtu wa kawaida, ni mlevi, marafiki zake ni walevi, hata kama amekunywa pombe akajificha hakuonekana, lakini anapokuwa na wale marafiki zake natupa picha kabisa kwamba huyu ni nani, yuko na hawa watu hawa. Lakini je, kuna swali kweli humu? Lakini baada ya hapo utaona kabisa kwamba hii kitu inaleta picha halisi ya kwamba hiki anachokifanya nje, yani hiki kilichoko nje, kinachoonekana nje ndicho kilichoko wapi? Ndani.
Kilichoko ndani.
Kwa hao marafiki anaoshirikiana nao, ina maana kuna ushirika ulio ndani zaidi ya huo, maana iko kwenye nia, iko kwenye mawazo. Siwezi kuwa na rafiki ambaye yuko kinyume na mimi, na ndio maana Biblia pia ilituambia kwamba inawezekanaje wawili wasiopatana kutembea pamoja? Hawawezi kutembea pamoja, lakini wakitembea pamoja ina maana wanapatana kwa hao wawili, na ndio maana yake.
Okay. Pastor Ngusa, waweza kulitazamaje hili?
Naam.
Hivi naweza nikaonekana kwa nje niko safi, lakini kwa nje nikawa nina shida?
Kwa ndani. Hicho ndicho Yesu alichokisema kwa Mafarisayo. Alitoa mfano kwamba wanapaka makaburi rangi, lakini ndani pamechakaa, pameoza. Hivyo kuna uwezekano kabisa mwanadamu akatudanganya kwa mwonekano wa nje, tukaona ni mtu msafi mzuri, lakini yale anayowaza ndani yake yana shida. Sasa hapo changamoto inakuwa sisi kama binadamu hatuwezi kujua lolote hilo ndani, lakini Mungu anajua. Hata hivyo, ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunaitwa tusiwe na dini ya namna hiyo ya kuonyesha mambo mazuri yaliyo nje, lakini ndani yetu kuna shida. Kilicho ndani na kilicho nje lazima viendane, vyote vimtukuze Mungu wa mbinguni.
Kwa hiyo twaweza tukawa wanafiki kwa kukazana na mwonekano wa nje bila kuruhusu fikra zetu kugeuzwa. Kwa hiyo nadhani ni vizuri ndugu zangu, lakini pia na ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, ni vizuri tukaona hili ya kwamba ni muhimu tukianza na ndani, ili hatimaye matokeo ya ndani, fikra iliyogeuzwa, akili iliyotengenezwa upya itokeze mwonekano wa nje. Na hili likijitokeza, nafikiri tutakuwa tunaelekea kwenye mwelekeo ule ambao Mwenyezi Mungu angetamani tuonekane kwao. Na kwa namna hii tutakuwa tunaenda katika mwenendo ambao Mungu anaona ni vyema tuenende kwao. Kwa muda huu na tutaishia kwa hapa, tuende pumziko kidogo, halafu baada ya pumziko na tutarudi sasa, tutatazama, tutaangazia mawazo yetu katika kipindi hiki kwenye swala la mwenendo, kwani una uhusiano gani na uokovu wetu? Kuna uhusiano gani na uokovu? Lakini pia mwenendo unagusaje maisha yetu kimwili, kiroho, kiakili na kijamii kwa ujumla? Kwa hiyo tuwe na pumziko angalau kidogo, halafu na msikilizaji wetu apate nafasi hata ya kupumua ili tuweze kurudi tena katika kipindi kinachofuata. Baada ya pumziko hili fupi katika kipindi hiki kinachoangazia habari ya mwenendo wa Kikristo, na ndugu mtazamaji na msikilizaji wa vyombo hivi vya Morning Star na radio ya Morning Star na Hope Channel Tanzania, karibuni tuendelee na mada hii. Na mada hii kwa ujumla imeendelea kutuweka sawa kuhusiana na namna tunavyoenenda, mwenendo kwa ujumla, tabia zetu, namna ya muonekano wetu, lakini vikianza tokea ndani. Bado tunao wale wahadhiri na wanazuoni kutoka Chuo Kikuu cha Arusha ambao tumeanza nao na tunaendelea nao kutoka kitivo kile cha teolojia na elimu ya dini. Na baada ya kuwa tumeshaangazia maana ya neno hili na namna linavyoweza kutumika, sasa hebu tutazame ni nini uhusiano uliopo baina ya mwenendo pamoja na uokovu wetu kwa ujumla. Uokovu wetu unahusikaje na mwenendo wa Kikristo? Na hebu nimruhusu Pastor Mashambo, unaweza ukawa na cha kusema hapa, ukituanzia anzishia angalau mjadala huu, alafu tutaendelea. Karibu.
Asante sana Mchungaji Koroso. Katika mwenendo wa Mkristo wa Kikristo na ukombozi, hapa tunakwenda sasa kuangalia vile jinsi ambavyo Kristo aliacha mbingu akaja. Amekuja kwetu, lakini anapokuja kwetu amekuja ili kutusaidia kuweza kuelewa nini tunachopaswa kukifanya. Biblia inasema hivi katika Wagalatia sura ya 5 fungu la 4, inatuambia mmetengwa na mmejengwa na Kristo na ninyi ni mmekuwa makao ya Kristo. Mmejengwa kwa Kristo na mmekuwa makao ya Kristo. Na kwa namna hiyo basi anasema tumehesabiwa kwamba sisi si watu wa sheria, lakini ni watu ambao tunakwenda kupitia kwa Yesu Kristo tunafikia hatua ile ya kukombolewa. Na katika hatua hii ya kukombolewa inatuleta katika wazo lile ambalo Yesu anasema aliomba, akiomba akisema kwamba siombi kwamba watoke hapa ulimwenguni, lakini watakuwepo hapa ulimwenguni, na kwa kuwa wako hapa ulimwenguni, lakini wasio wa nini? Wa ulimwengu huu.
Wa ulimwengu huu.
Na haya mambo mawili, kuwa ulimwenguni na kutokuwa mtu wa ulimwengu huu, yana msingi mkubwa sana katika maisha yetu, kwamba tunaishi maisha ambayo yamebadilishwa, yamegeuzwa, kama tulivyoangalia katika sehemu ile ya kwanza kwamba yamegeuzwa na kufanana na nani? Na Kristo. Na kama amefanana na Kristo, basi tunachopaswa kuishi kwacho ni kwamba tutaishi tukiwa na Kristo. Tuko ulimwenguni, ya ulimwengu yanafanyika, lakini sisi tunafanya kulingana na kanuni na miongozo ile ambayo Yesu Kristo ametuanzishia. Hivyo basi, kama wafuasi wa Kristo tunatakiwa kutafuta kwa bidii katika neno la Mungu kujua zile njia zinazopaswa kupita katika ukombozi wetu. Lakini kuna jambo lingine hapa ambalo anatuambia kwamba matendo yetu ya kila siku lazima sasa yaangaze Ile nuru ambayo ndiyo Kristo aliyoiangaza kwa ulimwengu huu. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi tunatembea pamoja. Katika Wagalatia hiyo hiyo sura ya 5 fungu la 13 anatuambia mambo haya, anatuambia neno hili, anasema katika hali hiyo basi sisi tumeitwa si watumwa tena, tuko huru kwa Kristo Yesu ili kusudi tutembee katika njia hii ya kuokolewa. Na hivyo basi kama tuko huru kwa Kristo, basi uhuru wetu hauna sababu yoyote ya kufata mambo ya dunia, ni kufata mambo yale ambayo Kristo ametupatia. Mambo ya dunia ni utumwa na hayatupi uhuru, lakini kwa Kristo tunapata uhuru.
Amina.
Nafikiri hapa napenda kuongezea kidogo.
Amina. Ndio.
Kuna dhana mbili ambazo zinabidi ziangaliwe sana. Moja ni kama Wagalatia 5 anavyosema, ni kujibidisha kwa matendo kupata wokovu. Kutengeneza sana maisha yetu bila msingi wa imani katika Yesu Kristo. Hiyo sasa hatakuwa sawasawa tu na Mafarisayo waliokuwa wanatengeneza sana mambo ya nje ili waonekane mbele ya watu. Kuna dhana ya pili ambayo pia ya kujihadhari, ya kusema kwamba sasa kwa sababu tuko katika Kristo basi tufanye yote tunavyotaka, kwa sababu ni huru. Ndio hiyo Wagalatia 5:13 ndivyo anavyotaka kutuambia hapa. Anasema kwamba maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu sio kwa sababu ya kufuata mwili bali tumikieni kwa upendo. Yaani sasa tuko huru katika Kristo, basi sasa tufanye yote tunavyotaka. Hiyo nayo haikubaliani na mpango wa wokovu. Kwa hiyo lazima kuepuka mambo hayo mawili, kusisitiza matendo zaidi bila msingi wa Yesu Kristo, na kutaka kuwa huru zaidi na kuacha yale ambayo Yesu Kristo anataka tufanye.
Kwa pointi hizi naona kama somo sasa linaturudisha tena kwa habari hii ya mwenendo na wokovu au ukombozi. Taka bado kuturudisha bado kwamba kuna uhusiano wa fikra zetu na muonekano wa nje. Kwa hiyo bado tunarudi pale pale. Kwa hiyo inawezekana kumbe kwamba, na Dr. Ngusa labda utasema kitu hapa, kwamba mwenendo wa nje tunaweza tukakazana nao sana tukasahau uhusiano wetu na Yesu, na matokeo yake ikawa kumbe tunafanya kazi bure. Au unaweza ukasemaje hapo, iko sahihi au ni vipi?
Unajua, Yesu akishakaa ndani kwa vyovyote mwenendo wa nje unakuwa mzuri.
Okay.
Lakini ukijitahidi kujitengenezea wewe mwenyewe mwenendo wa nje utakuwa unajidanganya, hata unadanganya wengine pia. Kwa cha msingi ni Yesu Kristo mwenyewe akae ndani yetu, na akishakaa ndani yetu matendo yale ya nje yanakuwa tu ni kitu kinachotokea moja kwa moja. Hukifikirii na kukipanga. Maana wako wengine akitaka kutembea anajifikiria ngoja nitembee hivi ili watu wanione. Lakini Yesu akishakuwa ndani yako moja kwa moja, yeye ndiye atakuongoza namna ya kutembea, namna ya kula, namna ya kuishi na namna ya kufanya vitu mbalimbali. Cha msingi Yesu akae ndani ya mioyo yetu.
Kwa hiyo si sana kwamba dini yangu imenifundisha kufanya hivi. Ni sana nani amekaa ndani yangu.
Ndio.
Si sana dini yangu inataka nivaeje, lakini sana nani yuko ndani yangu. Fikra zangu zinatawaliwa na nani. Nadhani ndivyo umetaka useme.
Ndivyo hivyo.
Na labda niongeze fungu hapa. Halafu huenda Pastor Mwamkono unaweza kuwa na cha kusema, alafu tutaangazia pia wazo la habari ya mwenendo na maisha yetu kwa ujumla, kiroho, kimwili, kiakili na kadhalika. Hebu tutazame katika Waefeso sura ile ya 4. Waefeso sura ya 4 na aya ya kwanza na ya pili. Na mengine yanayofuata, lakini tusome tu hapa, kuna kitu fulani hapa tukitafakari. Anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa. Kwa hiyo kumbe hatukuitwa tuenende tunavyotaka. Tumeitwa tukubali mwenendo anautaka nani? Yesu aliyetuita. Kwa hiyo anataka tuenende Sawasawa na wito wetu tulioitiwa. Na sasa tunaenendaje katika wito tulioitiwa? Na ndio unaona anasema kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kadhalika. Kuna mambo yamezungumza pale ya umoja na nini. Haya yote yanaifanya jamii iishi vizuri. Kwa namna hiyo, mtindo wa maisha utakuwa si wa kukwazana, ni wa kusaidiana, kuinuana, na kadhalika. Kwa ujumla, naweza nikamalizia hapa kusema kwamba kumbe kuna aina ya mwenendo ambayo sisi tulioitwa tunapaswa kuenenda. Tumeitwaje? Tumeitwa na Mungu ili tuishi maisha yanayokubalika na huyo Mungu aliyetuita. Pastor, unaweza kuwa na cha kusema?
Nilikuwa nasema tu kidogo tu katika kusisitiza swala hili la kwamba ule wito wetu tulioitwa ili kuenenda kufuatana na mapenzi yake, si kwa nguvu zetu wenyewe.
Si kwa nguvu zetu sasa.
Ya. Wafilipi sura 4 mstari wa 13 unatuambia hivi: nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo tunawezeshwa na yeye Yesu Kristo kutenda matendo mema, kuweza kuleta kuwa na muonekano mzuri unaompendeza Mwenyezi Mungu.
Amina, amina. Sasa hebu tuangazie sasa wazo hili na habari ya maisha yetu kwa ujumla. Hekalu la Roho Mtakatifu tumeambiwa katika maandiko kwamba sisi ni hekalu, lakini sisi hilo hekalu lapaswa kuwaje na hivi na vile. Dokta, unaweza ukawa na kitu cha kutuanzishia wazo hili, uhusiano wetu na maisha yetu kwa ujumla, na kimwili, kiroho, kiakili na kadhalika.
Swala la mwili kama hekalu ni swala la kibiblia.
Ndio.
Limetajwa katika Biblia na Mtume Paulo. Anasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na labda tuangalie hekalu ni nini. Hekalu ni mahali ambapo Mungu anaishi.
Ndio.
Mahali palipo patakatifu. Lakini pia hekalu ni mahali ambapo watakatifu wanakutana ili kuweza kumwabudu Mungu na kumsikiliza. Kwa hivyo Mtume Paulo, labda tusome katika Korinto wa kwanza 6 fungu la 19 na 20. Anasema kitu fulani hapo, anasema kwamba au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe. Fungu la 20, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Amina.
Hapo tunaona mambo kadhaa. Jambo la kwanza, Paulo anatutambulisha, anatuambia miili yetu ni nini.
Ni hekalu.
Miili yetu ni hekalu. Hekalu kwa maana ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu anatakiwa kuishi ndani yetu. Na Roho huyo hawezi akaishi mahali pachafu. Kwa hivyo miili yetu tusiiweke katika hali mbaya mbaya isiyofaa. Lazima iwe katika hali ya usafi, ya uzuri, ili Mungu aweze kuishi ndani yetu. Lakini anasema pia ni kwa nini? Kwa sababu tulinunuliwa kwa thamani, kwa gharama, kwa kifo cha Yesu Kristo. Yeye alitoa damu yake, uhai wake kwa ajili yetu, ili kwamba tuweze kubadilishwa na kuwa kama jinsi ambavyo anapenda tuwe. Kwa hivyo sisi si mali yetu wenyewe, ni mali ya Mungu. Na ili Roho Mtakatifu aishi ndani yetu, lazima mienendo yetu na miili yetu tuiweke katika hali ya usafi, hali iliyo nzuri inayompendeza Mungu. Na mwisho anasema tumtukuze Mungu. Ukisoma pia katika Wakorinto wa kwanza 10:31 anasema bali mlapo au mnywapo au mtendapo jambo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa hapo kuna mambo kadhaa ambayo tunatakiwa kuiangalia. Jambo la kwanza ni zinaa. Zinaa ni jambo ambalo ni baya na alimpendezi Mungu. Ukisoma fungu la 18 katika sura hiyo ya Korinto wa kwanza sura ya 6, anasema ikimbieni zinaa. Kwa sababu gani? Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Ila yeye afanye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake yeye mwenyewe. Zinaa ni mbaya, inaleta mafarakano, inavunja ndoa zetu, lakini pia inatuletea hata magonjwa ambayo ni mabaya katika miili yetu. Na Roho Mtakatifu hawezi kuvumilia kuishi katika mioyo ya watu wanaotenda zinaa.
Na tunaposema zinaa ni katika aina zake zote. Mahusiano ya watu ambao si mume na mke ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Mahusiano ya watu wa jinsia moja ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Hayo yote tunatakiwa kuyaepuka sana, maana hayampendezi Mungu. Lakini pia jambo jingine ni mavazi. Mavazi yanatuonyesha moja kwa moja tulivyo. Tunatakiwa kuvaa mavazi yanayoonyesha kwamba sisi ni Wakristo, ni wafuasi wa Mungu. Tusivae mavazi ambayo ni ya gharama kubwa sana au mavazi ambayo ni ya hovyo hovyo, yanatuonyesha kwamba sisi ni watu tusio wa maana. Sisi tumeona kwamba tumenunuliwa kwa thamani, kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hata mavazi unayovaa kama Mkristo yamwakilishe Yesu Kristo.
Okay.
Ndio.
Lakini nafikiri naopenda kuongezea kitu fulani hapo. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 inasema hivi Biblia, wakati wa kwenye kipindi cha Je, wasomaje?
Wasomaji.
Kwa hebu nisome sasa. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Sasa kuna mambo siku hizi ya macho. Mambo ya macho siku hizi ni ya kawaida sana. Siku hizi kuangalia maovu yako kiganjani mwako, una uhuru kuyaangalia ukitaka, lakini pia una uwezo wa kusema hapana. Kwa hiyo vitu vizuri sana vimetokea siku hizi. Tuna smartphone, tuna kompyuta, interneti na vitu kama hivyo ambavyo vinatupa mambo mazuri tu, mazuri ya elimu nzuri tu. Lakini kwa upande mwingine tusipokuwa jihadhari, fikara vitu hivyo vinaingiza fikara potofu katika mawazo yetu. Na ukiingiza fikara potofu katika mawazo, hatimaye zile fikara zitakufanya utende yale ambayo unawazia moyoni. Kwa hiyo ni hatari siku hizi sana, tuangalie, tujihadhari sana mambo ya hizo YouTube, sijui vinaitwa YouTube, sijui ni Facebook, sijui nani nani. Mengine hata maongezi yanaongelewa hapo, utaona si yale ya kujenga, bali ya kubomoa. Kwa hiyo hayo mambo, tamaa hizo za macho, kiburi cha uzima, hadi niweze kusema tamaa ya masikio, kitu ambacho tunasikia. Tunasikia kitu gani? Siku hizi tuna earphone, hakuna anayesikia mwingine, ni wewe mwenyewe. Unasikia nini kwenye masikio yako? Je, hao unaosikia yanakujenga kiimani ama yanapotosha kiimani? Kwa hiyo hilo fungu linatuambia kwamba tuepukane kupenda mambo ya dunia ambayo yatadhoofisha imani yetu.
Oho, kwa hiyo kumbe utasema Pastor, kwa hiyo kumbe mwenendo ni zaidi ya vile tulivyodhani. Kwamba huenda ni mlolongo wa makatazo. Kumbe ni namna wewe mwenyewe unavyojiweka. Usikilize nini, akili yako inakupa kusikiliza nini, ujiamulie wewe mwenyewe kwamba hiki ni bora na hiki si bora, nikichague hiki chafaa na hiki hakifai. Macho yangu yanaona nini, masikio yangu yanasikia nini. Pastor, asante.
Ya, labda nilitaka niongeze kitu kidogo kutoka pale alipokuwa akizungumza mchungaji Mwamkonda, ya kwamba katika ile waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 fungu la 15 pale ukisoma kushuka chini kuna fungu la 17 alikuwa hajalisoma. Labda nilisome hilo alafu niongeze kitu fulani. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Kwa hiyo hapa anatusisitiza ya kwamba tunapaswa kuishi kwa mapenzi ya Mungu. Ni kweli tu kwamba kama ulivyosema, Si makatazo. Mapenzi ya Mungu si makatazo. Ni kwamba tumebadilishwa, tumefanana na Mungu. Na kwa hiyo tunaishi kulingana na Mungu anavyotaka. Na sasa si makatazo. Hayawi sheria kwamba hapa usipite hapa, hapa usipite hapa. Unajua wakati mwingine tunakutana na watu wanasema, lakini nyinyi mmekuwa watu wa sheria sana. Nyinyi mmekuwa watu wa namna hii. Hapana, neno la Mungu ndiyo sheria. Ndilo linalotuongoza, ndio linalotupelekea hapo. Na ndio maana Mtume Yohana hapa anasisitiza, anasema ya kwamba tufanye yaliyo mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na haya yatatufikisha katika hatima nzuri, na tabia yetu na mwenendo wetu na maisha hayo yanafika mahali fulani. Kuna kitu Mchungaji Ngusa alikigusa kidogo hapa kinachohusiana na zinaa. Niliona fungu moja hapa nikasema labda tu hili nalo tukimsomea mtazamaji na msikilizaji wetu litakuwa la mbaraka kidogo. Kitabu cha Mithali sura ya 6 fungu lake la 32 anasema maneno haya: mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Daktari hapa alisema kwamba dhambi zote zinafanyika nje ya mwili, lakini hii inafanyika katika mwili. Sasa huku Mithali anatuambia ni kujiangamiza. Ni kujiangamiza, sio tu kwamba unafanya kwenye mwili, lakini unauangamiza mwili. Na that's why leo tuna mambo haya, kama kuna magonjwa ya zinaa yanayoshambulia watu, yanaharibia mifuko ya uzazi, yanaharibu kila kitu, lakini bado tuna HIV ambayo inamaliza watu wengi. Hivi vitu vyote vinaonyesha hapa kwamba kumbe tunapoenda kule tumesahau kupita katika zile kanuni za Mungu, tumepita katika kanuni za kibinadamu. Na hapa sasa ndipo tunaingia katika kuangamia. Na sisi tunahitaji tuingie kwenye kile tulichokiita kwamba ni mpangilio wa mawazo na nia ambayo imegeuzwa ikaelekezwa kwa Mungu. Hebu na tupangilie kwa watazamaji wetu na kwa wasikilizaji, tupangilie kutembea katika kanuni hizi ambazo zinatusaidia kwamba maisha yetu yawe bora, maisha yetu yawe salama, lakini wakati huo huo tukimwabudu Mungu na kumheshimu.
Azinie na mwanamke hana akili kabisa. Hili nalo limekaa mkao wa aina yake kwamba hana akili kabisa. Kumbuka neno mwenendo ni taamu. Taamu ni akili, fikra. Kwa hiyo anayezini anaingia kwenye zinaa. Ulizungumzia habari ya zinaa, Pastor. Kwa ujumla ni kwamba fikra zake hazijageuzwa. Fikra zake zina shida. Unaamua kwenda pasipofaa. Naomba niongeze kafungu kengine. Katika Hosea sura ya 4 fungu la 11. Hosea sura ya 4 na aya ya 11. Tunasoma, uzinzi na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Uzinzi na divai mpya. Hapo sema divai mpya ana maana iliyochachushwa. Yani ilishatoka kwenye hali ile ya kawaida ikaingizwa kwenye hali isiyo ya kawaida. Kwa ujumla tunaweza kusema hii ni kilevi, Ni pombe.
Ni pombe.
Kwa hiyo uzinzi na pombe vinaondoa ufahamu wa wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuwa na mwenendo unaofaa iwapo anakimbizana na nini? Na uzinzi na ulevi. Haya yanatusaidia kutujenga ili hatimaye tuwe watu tunaokubalika mbele za Bwana. Yeye aliyetununua. Si unajua ulisoma fungu, ametununua kwa thamani. Unajua sisi ni wa Mungu kwa kuumbwa.
Na kwa ukombozi.
Alituumba kwa mfano wake. Lakini dhambi ikavuruga mfano wake, sura ile ikavurugika. Na najua katika kipindi hiki cha WASOMAJE kuna siku na siku wazo hili limejadiliwa. Na ndugu mtazamaji na msikilizaji, kuna siku utakutana na wazo hili la namna ambavyo mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu, namna sura hiyo ilivyokuja kubadilika. Lakini kwa leo sasa angalia, tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo sisi ni wake Mungu kwa kufanana kwa sura yake, lakini sisi ni wake kwa kukombolewa. Kwa hiyo sisi ni wake Mungu mara mbili.
Jambo hili tunapohitimisha mada yetu ya leo hii ya mwenendo wa Kikristo, tunahitimisha kwa kumalizia kusema sisi ni wake Mungu, na hivyo tuenende kama inavyostahili wito wetu tulioitiwa. Na kwa kuhitimisha kipindi cha leo, naomba tushiriki wote katika kitabu cha Waefeso, na hapa tutasoma kwa pamoja, ndugu zangu wachungaji wenzangu na wahadhiri wenzangu, katika Wafilipi sura ya 4 na aya ile ya 8. Wafilipi sura ya 4 tutaisoma pamoja, na baada ya kusoma mchungaji wetu mzoefu na makini katika kazi ya kufundisha, kuhubiri na kulea kanisa, Pastor Mwamkonda atatupatia ombi la kufunga. Hebu tazama katika kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 4 na aya ile ya 8. Nafikiri wote tumefika. Hebu tunaweza tukasoma wote kwa pamoja mstari wa 8, 4 8 2 3, tusome.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Tuombe.
Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa yale ambayo yamekupendeza kuweza kusikika na kuonwa na watazamaji katika vyombo vyetu vya habari. Twaomba Mwenyezi Mungu utusaidie kwamba mwenendo wetu uwe mwenendo ule ambao unatokana na Yesu Kristo ambaye ndiye alitufia na akatupatia uzima milele. Tunaomba utusaidie pia kwamba miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, anahitaji kwamba tumtukuze katika maisha yetu yote. Hebu tusaidie Mwenyezi Mungu, tumuweke Yesu katika maisha yetu, na hivyo tutakuwa na mwenendo mzuri unaokupendeza wewe, katika Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.